Rahmani Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum almustami'una alkiram. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Shafaka Allahu Online TV, kipindi hewani Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asrar asma'illahi alhusna, siri za Qur'ani na siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutakueleza asrar surati Yasinul Mu'jiza. Surati Yasin tunaieleza katika njia mbalimbali, tunaielekeza katika namna tofauti. Leo tutaelekeza surati Yasini, siri ya surati Yasini yenye maajabu, yenye muujiza kwa msomaji anapoisoma kwa nia atakayoiweka, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuonyesha mambo ambayo hayatarajii kuyaona. Falillahi alhamdu. Ukiwa una haja yako yoyote, kumbuka kwamba sura hii inaingia mahala popote katika maombi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, inna likulli shay'in qalbu wa qalbu alquran surati Yasin, kila kitu kinakuwa na moyo, lakini moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Hivyo unapoisoma surati Yasin katika shida yako yoyote, katika haja yako yoyote, katika tatizo lako lolote, iwe ni maradhi, iwe ni safari, iwe ni kukidhi haja, iwe ni cheo, iwe chochote unachonuia, surati Yasin inaingia mahala popote. Sasa leo surati Yasin al-Mu'jiza tutaielekeza katika namna ambayo ya usomaji uliokuwa mwepesi lakini wenye mambo makubwa ya ajabu kwa msomaji atakaposoma. Sura hii husomwa kwa muda wa siku 7 na inakuwa siku 7 kwa kuzingatia vituo 7 vilivyomo ndani ya surati Yasin. Vituo hivi vinaitwa El-Mubin. Vituo vya Mubin viko ndani ya Qur'ani, surati Yasini viko vituo 7. Lakini usomaji wake, unapoanza kusoma surati Yasin, kuna aya utazikariri, yani utakuwa ukizirudia rudia mara kadhaa. Kwa mfano, mwanzo unapoanza kusoma surati Yasin, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin. Hili neno Yasin, harfu almuqatta'a, hizi herufi zenye kukatwa, hizi herufi utazikariri mara 70. Idadi yake kubwa mara 70, idadi yake ndogo mara 7. Utazikariri hizi herufi katika kuzitamka mara 70. Yasin, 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 Yasin mara 70. Ukimaliza utasoma Qur'ani yako mpaka katika kituo cha Mubin, aya inayosema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hicho ndio kituo cha Mubin cha kwanza. Ukifikia hapa, utakachofanya utarudi tena mwanzo mwa sura, utaanza Yasin, hutokariri tena mara 7 au mara 70, utasoma tu mara moja Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka katika kituo cha kwanza. Utarudia tena hivi, utafanya hivyo mara 7. Ukisharudia kituo cha kwanza mara 7, utakachofanya utachukua aya isemayo salamun qawla min rabbir rahim, utaisoma mara 313. Ukishasoma mara 313 utaweka nia. Baada ya kumaliza kuweka nia, utaanza tena kuisoma surati Yasin katika kituo kile ulichoishia cha mubini ya kwanza mpaka mubini ya pili. Utafanya hivyo mara 7. Ukimaliza kusoma hivyo mara 7, utasoma aya ifuatayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema salamun ala Nuhi fil alamin, salamun ala Nuhi fil alamin. Hiki kituo chako cha pili utafanya hivyo hivyo. Ukimaliza utasoma aya, utakwenda mpaka katika mubinu thalith, katika kituo cha mubin cha tatu. Hapa utasoma aya ifuatayo, mara 313. Ukumbuke katika kila kituo cha Mubin ukisharudia mara saba, aya nitakayokusomea utaisoma mara 313, kisha ndio unatia nia. Kituo cha tatu utasoma aya ifuatayo: Salamun ala Ibrahim, salamun ala Ibrahim, salamun ala Ibrahim. Utaisoma mara 313. Kituo cha nne, Mubini ya nne, utasoma aya ifuatayo. Utaratibu ni ule ule, ile aya utaikariri mara saba. Ukimaliza ikitimia mara saba utasoma aya hii. Aya hii inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu anasema salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Musa wa Harun. Utasoma hivyo katika kituo cha nne. Kituo chako cha tano utasoma aya ifuatayo:
Salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin.
Utasoma mara 313. Baada ya kituo cha tano, kituo chako cha sita utasoma aya ifuatayo: Salamun ala Ilyasin, salamun ala Ilyasin, salamun ala Ilyasin, salamun ala Ilyasin. Utasoma katika kituo chako cha sita. Na kituo chako cha saba utasoma aya ifuatayo: Salamun hiya hatta matla'il fajri, salamun hiya hatta matla'il fajri, salamun hiya hatta matla'il fajri, salamun hiya hatta matla'il fajri. Utasoma namna hiyo. Utakaposoma katika mtiririko huu, na wenyewe utasoma 313. Ukimaliza utatiania. Ukishamaliza kutiania, utachukua sasa ile aya mpaka mwisho wa sura. Hapa utakuwa umemaliza kwa siku ya kwanza. Utafanya hivyo kwa siku ya pili, utafanya hivyo kwa siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na siku ya saba utakuwa umekamilisha. Ndugu yangu katika imani, ikiwa una jambo lako zito lolote, jambo gumu lolote linalokusumbua katika maisha yako, soma surati Yasin ambayo ina muujiza, na Mwenyezi Mungu atakuonyesha mambo makubwa. Na insha Allahu Taala, kwa ajili ya kuweza kupata darsa mbalimbali, usiache kusubscribe channel yetu hii ya Shafaakallahu Online TV kwa ajili ya kuyapata mengi zaidi yanayokujia. Lakini vile vile usiache kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook ukalike na kushare wengine wapate haya tunayozungumza. Lakini vile vile katika TikTok na Instagram unaweza ukashare na kulike ili darsa ziwafikie wengine walioko mbali. Akaunti yetu inasoma kwa jina hilo hilo Shafaakallahu Traditional and Dua Center katika Instagram, katika TikTok na Facebook. Lakini wale wapenzi wanaotumia kupiga simu walioko nje ya nchi wanatumia namba yaliyoko katika WhatsApp, basi namba inapita hapo chini, tunaweza kuwasiliana kwa ajili ya kushauriana juu ya darsa hii. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitajia visomo mbalimbali, basi inshallah namba hizo tukiwasiliana tutaweza kupatikana insha Allahu taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mie na kuwafikishe wewe katika kuisoma surati Yasin al-Mu'jiza, itufae kwa sote inshallah.